Is Be-dae TV.
Naam, karibu sana. Leo tunaendelea na tunaendelea kujifunza kuhusiana na neno la Mungu. Leo tutajifunza kupitia kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea. Maandiko yanasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele, milele na milele. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri. Kama sehemu ya mwendelezo tumejifunza na tumesikia hapa neno la Mungu ambalo linatupa picha ya wapi leo tutaendelea kujifunza kuhusiana na ufalme wa Mungu. Na Mungu alipokuwa anatuita, alituita tumtumikie. Kazi kubwa ambayo ametuitia ni kutumika. Na mtu yoyote ambaye yuko kwenye mwili wa Kristo, hakuna mtu ambaye yupo yupo tu. Kila kiungo kilicho katika mwili wako kina sababu ya kuwepo hapo. Hakuna kiungo ambacho kiko kwenye mwili ambacho hakina maana wala hakina utukufu. Kila kimoja kinaufanya mwili uwe na muonekano wenye utukufu zaidi. Vivyo hivyo katika mwili wa Kristo, katika kanisa, Mungu alituita ili tufanyike viungo katika mwili wa Kristo au kanisa. Lakini alituita ili tutumike, sio tukae tu. Kwa watu wengi wanakaa tu kwenye kanisa na wasitambue wito wao. Lakini ni muhimu kutambua wito wako, kutambua wajibu wako katika mwili wa Kristo. Na hiki ndicho kimenifanya mimi niwe na ujasiri wa kusimama na kuzungumza na watu ambao wananisikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza nimetambua kile ambacho nimeitwa kwacho. Kutambua kile ulichoitiwa sio dhambi. Kuna watu wanaogopa kuitwa watumishi. Kuna mtu anaogopa kabisa akiitwa nabii au mtume au mwinjilisti au mwalimu au mtumishi wa Mungu. Anaogopa kabisa, anasema hiyo mimi sistahili. Lakini kila mtu ambaye amezaliwa na Mungu ana jambo la kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema Mungu aliwaita wengine kuwa mitume, wengine manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti. Kwa hiyo Mungu akikuita, anakuita ili akupe kitu cha kufanya. Sasa tunaanzia kwenye neno la Mungu ambapo tunataka tutambue kwamba ili tutambue huduma ya mtu lazima tuangalie misingi ya neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu lina sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza, neno ni Mungu mwenyewe. Kila mtu ndani ya mwili wa Kristo ameitwa ili afanye jambo fulani. Kuna watu wameitwa kuwa manabii na wameitwa ili wafanye kazi ya unabii kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo. Na kuna wengine wameitwa kuwa mitume. Wameitwa kuwa mitume ili wauimarishe mwili wa Kristo. Na wengine ni walimu, na wengine ni wachungaji, na wengine ni wainjilisti. Na kuna huduma nyingi nyingi sana ndani ya kanisa, nyingi mno, ambazo kila mtu amepewa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa tupo kwenye kizazi ambacho kila mmoja wetu akisikia nabii hataki kuamini, akisikia mtume hataki kuamini, anataka asikie mchungaji, anataka asikie mwalimu, na walimu ni wachache, anataka asikie wainjilisti au ni mwinjilisti. Lakini akisikia nabii au akisikia mtume anakuwa na doubt au anakuwa na doubt au anakuwa na mashaka kuhusiana na huduma hiyo. Ukweli ni kwamba huduma zote Mungu anaziachilia ndani ya mtu kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, lakini kwa ajili ya kuimarisha ufalme wa Mungu duniani. Tumeitwa ili tutumike, na kila mmoja wetu anapoitwa hatupaswi kunyoshiana vidole. Ni sisi tu ambao tuna tabia kunyoshiana vidole, yani Mkristo kunyoshia kidole Mkristo mwenzake na kusema wewe hufai, wewe hufanyi vema, wewe hauko na Mungu. Lakini hatuna muda wa kuombeana na kutakiana heri katika utumishi. Kwa hiyo kwenye huduma hizi Tunahitaji tufahamu kwamba neno ni kipimo cha kutambua huduma ya mtu. Tulijifunza kwamba upendo ndicho kigezo cha kwanza cha kutambua huduma ya mtu, kwamba mtu yeyote anatakiwa afanye akiwa na upendo ndani, awe na upendo ili atupe huduma ya kimungu. Sasa ukija kuangalia neno upendo kwenye mtazamo wa kiungu, ndani yake kuna nia. Huwezi ukapenda kama hujadhamiria kupenda. Kwa hiyo kupenda ni maamuzi, sio kitu ambacho kipo tu, ni maamuzi yanatokea. Yaani Mungu aliamua kutupenda na hata akamtoa mwanae pekee. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kwa hiyo kwenye kupenda kuna nia, ndani ya upendo ndani yake kuna nia. Kwa hiyo nia ni ufahamu, ni utashi. Kwa Mungu alipokuwa anatupenda hakupenda kwa kukurupuka. Alikuwa amependa lakini katika utashi wa kiungu. Alikuwa na ufahamu kamili wakati anapenda. Hakupenda akiwa hana ufahamu, alipenda akiwa na ufahamu. Na alikuwa na ufahamu, maana yake alifanya kwa nia ya ndani. Ndani ya upendo kuna nia. Kwa hiyo tunataka kuangalia kwamba kama kigezo cha kwanza ni upendo, kuna mahusiano gani kati ya upendo na neno la Mungu? Leo tunaenda kujifunza mahusiano, tunaenda kujifunza kutambua huduma ya mtu, lakini pia kwa kuwa kigezo cha kwanza ni upendo, kigezo cha pili ni neno la Mungu. Kuna mahusiano gani kati ya neno na upendo? Mungu aliupenda ulimwengu, lakini Mungu huyo huyo ni pendo, lakini Mungu huyo huyo pia ni neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama alitupenda, manake alikuwa amenia kutupenda, ameamua kutupenda. Ile shauku na hamu ya Mungu ya kuona kwamba anatukomboa na kututoa ilisababishwa na ule upendo ambao Mungu alikuwa ameachilia kwa ajili ya ulimwengu wote. Ndani ya upendo wa Mungu kuna nia. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kwa tendo la kutoa linatokana na upendo, lakini ndani ya upendo, kabla Mungu hajapenda, maana yake alikuwa amedhamiria, na kama hajadhamiria, maana yake alikuwa amepanga mpango, ameupigia mahesabu, amefanya mahesabu ya kutosha. Alipokuwa anaamua kuingia, alifanya maamuzi. Hatusemi kwamba upendo ni kitu kinachojitokeza tu kama wengine wanavyochukulia kwamba upendo huwa unajitokeza tu au unajitokeza tu. Upendo haujitokezi. Upendo unazaliwa baada ya maamuzi. Kwa kuna mahusiano kati ya maamuzi ya Mungu aliyokuwa anayafanya na ule upendo ambao ulimpelekea kufanya atuokoe. Kwa Mungu alikuwa amepanga, ameplan, na kwa hiyo ndani ya ule upendo wa Mungu kulikuwa na target. Na ndio maana kwenye target ya Mungu wakati anatupenda, target yake ilikuwa ni kutuokoa. Angeishia kutupenda tu bila target, isingekuwa na matokeo. Lakini upendo wa Mungu ndani yake una malengo. Kwa kama kuna malengo, malengo yote ambayo Mungu anayo ni maarifa na ufahamu wa Mungu. Lakini ufahamu na utashi na uweza wote wa Mungu unaratibiwa na neno moja inaitwa neno. Kwa maneno mengine, ndani ya upendo wa Mungu kuna neno. Na ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu, alafu katika kupenda ulimwengu alimtoa mwanae, na ule mwanae ni neno. Kama mwanae ni neno, manake Mungu alivyoupenda ulimwengu wote, alivyokuwa anautoa ule upendo, ndani ya upendo alikuwepo neno. Na neno kazi yake ni kuokoa. Maana yake kwenye upendo kuna kuwepo na target. Huwezi kaamka leo ukasema nakupenda na matokeo yake ni nini? Ili iweje? Nini cha ziada baada ya wewe kunipenda? Maana yake unapenda, lakini unapenda kwa malengo. Maana yake Mungu aliupenda ulimwengu, lakini ndani ya Mungu ulikuwa na malengo, na hayo malengo ni ufahamu na utashi. Kwa hiyo maana nasema ndani ya yale malengo ndio tafsiri ya neno, kwa sababu neno ni tafsiri ya utashi na uweza na ufahamu wa Mungu. Yaani Mungu na ufahamu wa Mungu na utashi wa Mungu wa kimaamuzi, tafsiri yake unatafsiriwa na neno. Kwa kuwa neno ni nafsi ya Mungu katika mipango na mikakati na utekelezaji wake. Neno ni nafsi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Huwezi ukapenda bila kuwa na malengo. Kwa mtumishi yoyote ambaye anatumika lazima atumike katika upendo, na anapotumika katika upendo lazima awe na malengo au awe na neno. Kwa Paulo anazungumza na Waefeso, anasema hivi, nampigia Baba wa mianga, Baba ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unatajwa. Yaani ubaba wote unatajwa. Anasema anamuomba Mungu ili iweje? Anamuomba Mungu ili atupe ufahamu, tujue kima, kimo na mapana na urefu wa upendo wa Kristo. Umeona?
Kwa hiyo utajiri na heshima na vyote ambavyo vinahusiana na ufalme wa Mungu vimefichwa katika upendo wa Mungu. Tunapopokea pendo la Mungu, tunapokea kila kitu ambacho Mungu ameamua kutupa, ambacho amekiweka ndani ya package, ndani ya hilo furushi inaitwa upendo. Na upendo ni yeye mwenyewe kujitoa, na ndani ya upendo kulikuwa na nia ya yeye kutuokoa. Kwa hiyo anasema atupe ufahamu, na ule ufahamu manake ni neno. Mungu alipotupenda alikuwa na nia ndani yake. Kwa upendo wowote ulio halali wa haki ni ule upendo ambao una nia. Yaani kuna watu wanasema nakupenda bila sababu. Mungu hapendi bila sababu. Alikuwa na sababu, ndo maana ametupenda. Kuna watu wanasema upendo hauna sababu, unatakiwa umpende mtu bila sababu. Ndio, unampenda bila sababu, lakini hiyo ni kauli ambayo imekuwa muda mrefu. Lakini huwezi ukapenda bila kuwa na lengo. Mungu alivyokuwa anatupenda alikuwa na lengo ndani yake, na hilo lengo lilikuwa ni kutuokoa. Ndio maana alitupenda. Unapenda ili weje. Kwa sasa kwenye kanuni za kutambua huduma ya mtu tunaangalia the way anavyo deliver neno la Mungu. Hilo neno la Mungu analitoa katika muktadha gani? Anatoa katika mtazamo gani? Katika upendo? Linatoka katika upendo, katika nia ya Mungu. Kwa sababu huduma yote unapoitoa lazima itoke katika nia ya Mungu. Sasa nia ya Mungu kwa watu ni ipi? Si tu tufanikiwe kwenye maisha ya dunia, si tu tuwe na mali na nini. Nia ya Mungu kwetu ni nini? Mungu anataka tuwe washiriki wa tabia za uungu. Haswa Mungu anatamani watoto wake wamfananie. Ndio maana Yesu mafundisho yake makubwa alikuwa anafundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu, ili kwamba kwanza watu waupate ufalme wa Mungu, wapate maarifa ya kimungu, wapate hekima za kimungu, wawe na ufahamu kuhusiana na ufalme wa Mungu, ili vitu viwafuate na sio wavifuate vitu. Nyakati za leo tunafundishwa, watu wanafundisha kuhusu kuvifuata vitu, lakini hawafundishi kumfuata mwenye vitu, wanafundisha kuvifuata vitu. Sasa ukivifuata vitu, maanake utafanywa kuwa mtumwa wa vitu. Ukimfuata mwenye vitu, unafanywa kuwa mtumwa wa huyo mwenye vitu. Lakini Mungu alipotuita, hakutuita tuwe watumwa tu, alituita tuwe warithi, tuwe watoto, tuwe wazaliwa. Kwa ni muhimu kutambua kwamba kuna haki zako za msingi ndani ya Mungu na si katika vitu. Kwa hiyo mazingira ya duniani na nyakati na changamoto kuwa nyingi, watu wametumia changamoto zilizopo katika jamii zinazozunguka kuhubiri kuhusiana na vitu na sio kuhusiana na Mungu. Wachungaji na wahubiri wachache sana ambao wanajikita kuwafundisha watu na kuwaelekeza katika nia ya upendo wa Mungu. Mungu hakutupenda ili tupotelee tena kwenye uangamivu, kwenye uharibifu. Hakututoa gizani ili atupeleke tena gizani. Hakututoa kwa shetani ili turudi tena kwa shetani. Kwa alivyotuokoa, lengo lake tuwe na mahusiano ya karibu, tumfananie ili mambo mengine tuyafanye wenyewe katika upeo wa uweza ambao Mungu ameachilia ndani yetu. Sasa mafundisho mengi ambayo yanafundishwa kuhusiana na vitu. Nabii wa kweli ni yule ambaye anafundisha neno la Mungu lililo la kweli. Sasa changamoto pia ambayo ipo kwenye nyakati zetu, neno linalohubiriwa na manabii wa kweli watu wengi wanakuwa hawalifahamu. Upeo na utashi wao unakuwa ni mdogo. Wanaoweza kawa na upeo wa kuelewa ni wale ambao amekuwa akikuwa nao na kuwafundisha, kwa sababu swala la nabii kufundisha ni swala la kifunuo. Anatembea na mafunuo, atembei na mapokeo. Maana nabii wa kweli hafundishi mapokeo ya dhehebu wala dini. Nabii wa kweli anafundisha kulingana na ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya nyakati na majira. Kwa hiyo unakuta watu wanajichanganya, wanashindwa kuelewa kipi ambacho kinahusiana na wakati huo. Nabii anafundisha kimafunuo na wamezoea kufundishwa kimapokeo. Sasa akifundisha kimafunuo, walio wa mapokeo wanaanza kumnyoshea vidole kwamba hatuelewi anachokifundisha. Lakini heri wale ambao wanaamini na kupokea, kwa sababu swala la kukua kiroho linahitaji kupokea ufunuo wa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda. Kwa nini? Kwa sababu adui shetani hawawezi watu wanaotembea na ufunuo. Ila watu ambao wanatembea na mapokeo ni rahisi sana kuwaweza, kwa sababu ufunuo ni Roho Mtakatifu anatupa ili tuweze kumshinda adui nyakati ambazo tunaishi, kwa sababu shetani hana ufunuo. Shetani anatembea na mapokeo ambayo tayari yalikuwepo.
Yesu hakufundisha mapokeo, Yesu alifundisha kiufunuo, na ndio maana walio wa mapokeo walikuwa wakimpinga. Yesu alikuwa anaifafanua sheria na alikuwa anaifunua sheria jinsi ambavyo walikuwa hawaielewi. Kwa lakini watu wakawa wanampinga kwa sababu walikuwa hawaelewi kwamba kile kilichoandikwa wakati wa Musa kilikuwa kinamuelezea Yesu, lakini katika hali ya kule kilifunikwa, huku kinafunuliwa. Ndio maana Yesu anasema sikuja kutangua sheria bali nimekuja kuitimiliza. Neno kutimiliza pale manake amekuja kuifanya iwe halisi ndani yetu. Amekuja kuifanya iwe inaweza tuweze kuishi. Ndani ya upendo lazima kuwe na nia, na ndani ya hiyo nia inahusisha ufahamu. Kwa Mungu alipokuwa anatuokoa alikuwa tayari ameshapiga mahesabu. Na ndio maana anasema niliowajua tangu asili, hao niliwachagua toka asili. Kama aliwachagua toka asili, ni lini na ni wakati gani? Maana yake Mungu alipokuwa kabla hajapenda, maana yake tayari alikuwa ameshafanya program. Alafu tayari akaja sasa kupenda. Alivyopenda, ndani ya upendo tayari alikuwa amelenga. Alikuwa amekulenga wewe, kukuokoa, kukuponya, kukuuisha, kukurejesha kwenye mahusiano. Kwa cha kwanza kabisa kwenye wokovu, kwenye baada ya mtu kuokoka ni mahusiano. Mahubiri ambayo siku zote yanahusisha, yanakuhusu wewe na mwili wako, sio wewe na roho yako. Wewe kama roho, yanakuhusisha wewe kama mtu ambaye una mwili na nafsi. Yanaponya tu fikra, yanakuteka kifikra, yanakupeleka kwenye vitu. Hayo mahubiri sio ya kweli. Yesu hakuwafundisha watu wapate vitu. Aliwafundisha wawe na mahusiano na Baba wa mbinguni. Aliwafundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Mahubiri yake yote yalijaa kumtambua Baba na kumtambua Mwana na kutambua nafasi yao kwenye ufalme wa Mungu. Mafanikio yote tunayoyahitaji yapo ndani ya neno. Kila chochote tunachokihitaji kimefungwa ndani ya neno. Mtu yoyote ambaye anafundisha nje na neno, anaweza akahubiri akafundisha, lakini anaweza akafundisha nje na neno. Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ndiye Yesu. Kwa tunapofundisha maana yake tubebe nia ya Yesu. Yesu alifanya huduma kwa upendo. Nini lengo lako unapowahudumia watu kwa njia ya neno? Lengo lako watu wale wao wana uwezo wa kujisimamia wenyewe hata kama hawakuoni. Tofauti na vile ambavyo watu wanajengewa tabia ya kuona kwamba nabii ndiye kila kitu kwenye maisha yao. Bila nabii hakuna maisha. Lakini baba mzuri na kiongozi mzuri wa roho za watu ni yule anayewafundisha watu kuwa na uwezo wa kujisimamia wao wenyewe, kuwa na uwezo wa kusimama nyakati ngumu, wakasema uko wapi Mungu wangu? Uko wapi baba yangu? Wakajitambua kwamba kuna nyakati na majira ambayo wanaweza kuyapitia kwenye maisha. Si wakati wote wa kuwa juu, kuna wakati wa kuwa chini. Yesu anasema mimi ni mti mbichi, wamenifanyia hivi. Kanisa la kwanza lilipitia wakati mgumu sana. Tungesema nyakati hizi mambo magumu yote tunayoyapitia yanalengwa kwamba ni shetani, yanalengwa kwamba ni mikosi ya ukoo, ni laana za mababu. Mtu anatumia fundisho fulani kwa ajili ya kuwafanya watu wawe na tension ya kumsikiliza, wawe na tension ya kumfuatilia, na pia wawe na tension ya kutoa na kujitoa kwa ajili ya yeye kufanikiwa. Changamoto ambayo watu wengi wanazungumza na kutaka kujua kwamba kwa nini manabii au kwa nini mitume au kwa nini watu wachungaji wa siku hizi wako hivi, ni kwa sababu watu wanataka vitu badala ya kumtaka Mungu. Wachungaji wanataka vitu kwa watu badala ya kumpeleka Yesu halisi ndani ya maisha ya watu. Kwa watu wanakuwa hawamjui Yesu, hawamfahamu Yesu. Watu wengi hawamfahamu Yesu ni nani kwenye maisha yao, ila wanajua jina la nabii fulani, jina la mtume fulani, jina la mchungaji fulani. Wanafahamu zaidi kuliko kumfahamu Yesu. Nyakati za leo kumtambua nabii wa kweli na mchungaji wa kweli na mtume wa kweli ni nini anachokifundisha na ni anamuwasilisha Yesu kwa kiwango gani. Ameuleta na kuufunua ufalme wa Mungu mioyoni mwa watu na katika maisha ya watu kwa mapana gani. Watu wanatakiwa wawe na mahusiano na Baba wa mbinguni. Watu wasikuone wewe, wamuone Kristo ndani yako. Kama ni mtume, watu wamuone Kristo, wasikuone wewe. Ukimficha Yesu nyuma yako mgongoni na ukajiwasilisha wewe, manake wewe utakuwa umepunguka katika utumishi wako. Unapofundisha na kuhubiri, Waelekeze watu wamjue Mungu zaidi kulikoni kutamani kuona vitu vikiendelea na kufanikiwa. Hatuendi kanisani ili tupate magari, kwa sababu magari yapo. Kwa sababu hata mtu ambaye hamjui Mungu ana magari, tena wana magari mengi kuliko ambao wanamjua Mungu. Hatuendi kwa Mungu ili tupate nyumba. Nyumba zipo, na hata watu wa zamani hawakukaa kwenye hizi nyumba. Sio tupate gorofa, sio tupate fedha nyingi, kwa sababu kama ni fedha nyingi, fedha zipo, huja na upotea. Lazima tujue kwamba kwenye masuala ya kimungu kuna nyakati na majira tofauti. Usiwafundishe watu nje na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo moyo wa Mungu. Kristo ndiye neno, na neno ni nafsi ya Mungu na chapa ya nafsi yake. Ni tafsiri ya Mungu asiyeonekana. Tunapozungumzia neno, neno ndio aliumba kila kitu. Kwa ili watu wapate vitu, usiwafundishe watu waangalie vitu. Usiwaambie njooni upate baraka yako. Baraka yako, njoo upate mtoto wako, njoo upate nyumba yako. Watu waje wafundishe kumuhusu Yesu, uweza ambao Yesu anao katika maisha yao, mahusiano ambao wanatakiwa wayajenge na Roho Mtakatifu, wanatakiwa watembeaje na Mungu, wanatakiwa waishi vipi, maisha matakatifu yakoje, na jinsi ufanikiwe unahitaji uwe na mahusiano gani na Mungu, kwa sababu mafanikio ya kweli si katika kupata magari na nyumba, si katika kufungua kampuni na kuwa na biashara kubwa ya nje za mataifa ya nje. Mafanikio ya kweli ni kuliishi lile kusudi la uwepo wako duniani. Unawafundisha watu kwa mtazamo gani? Kwa sababu kila mtu mmoja ambaye anamjia Mungu, anamjia Mungu ili apate uwezo wa kumiliki na kutawala kama Mungu ambavyo amemwita. Lakini uwezo wa kumiliki na kutawala hauji kama mtu hajajitambua alichokuja kukifanya duniani. Kwa mafundisho ambayo yanawafanya watu wapate kitu kimoja au vitu viwili au fundisho ambalo linampelekea mtu kupata tu vitu, sio kumpata Mungu, hilo sio fundisho la kweli. Kwa kuna mafundisho ambayo watu wanafundishwa kwa ajili ya vitu tu. Sasa ukiona unaenda sehemu ukihubiriwa kesho uje, tutakuwa na somo pekee kwa ajili ya kurejesha, tunaenda kukomboa ardhi. Kesho uje, kesho kutwa uje, tutashughulikia kizazi chako. Kizazi chako tena umeshughulikiwa kizazi chako tena, baada ya siku kadhaa kuna somo lingine la kukomboa kitu fulani. Kwa unakuta kwamba watu wanakuwa na tension ya kwenda kupata vitu, lakini mahusiano yao na Mungu hayapo. Unaingia kwenye ibada, kwa mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada ni kupiga na kushambulia mapepo na kushambulia na kuharibu, lakini hao watu hawajafundishwa tofauti iliyopo katika ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, upana wa kuelewa jinsi gani ya kuoperate na kutembea katika ulimwengu wa roho. Unaenda tu unaanza kupiga kushambulia, hujajua unachokipiga ni nini. Sasa nabii wa kweli ni mtu ambaye anawafundisha watu tekniki za kiroho za kushinda vita. Kumbuka toka manabii wa zamani walikuwa wanafuatwa ili kupewa tekniki na namna ya kushinda vita. Na ndio maana Paulo hapa anatufundisha kwamba tujue, lazima tupate ufahamu ili tuwe washindi kwenye masuala ya kimungu. Lazima tukubali kupata ufahamu wa kweli wa kimungu. Hauwezi ukashinda kama hauna ufahamu wa kweli wa kimungu. Na hauwezi ukawa mtumishi wa kweli wa Mungu kama huna ufahamu wa kweli wa Mungu. Lazima uwe na ufahamu wa kweli wa Mungu ili uwe mtumishi wa kweli wa Mungu. Ili uwe nabii wa kweli wa Mungu, lazima uwekeze muda wako na Mungu wa kutosha. Na kila mtu ambaye utamfundisha lazima umfundishe ajenge mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa sababu hakuna kitu Baba wa mbinguni anakipenda kama kuwa na ushirika wa karibu na watoto wake. Mungu anaweza kafanya chochote kwa wakati wowote. Na ndio maana watu wote wanaompigia kelele ya kumuomba Mungu wajibu, kwa sababu rehema zake ni nyingi kiasi cha kwamba hawezi kujizuia. Rehema za Mungu kwa watu ni nyingi kiasi cha kwamba hawezi kujizuia. Kwa Mungu ukiona anakutumia kwa ajili ya kuwapa watu vitu, wapate magari, wapate nyumba, haimaanishi kwamba utumishi wako ni halali mbele za Mungu. Kama Mungu anakutumia kwa ajili ya kutoa unabii na ukawa unaona vitu, haimaanishi kwamba utumishi wako ni halali mbele za Mungu. Mungu anautambua utumishi halali ule ambao mtu binafsi ana mahusiano ya karibu na Mungu. Mungu anautambua utumishi halali ni yule mtu ambaye pia nia yake imeambatana na nia ya Mungu. Anachowaza Mungu ndicho anachowaza huyu mtu. Anakokwenda Mungu ndiko anakokwenda huyu mtu. Mungu anachotaka kufanya ndicho anataka kufanya. Biblia inasema Yesu atawakataa, atasema siwajui nini. Kwa nini siwajui ninyi? Kwa sababu hamkuyatenda mapenzi ya Baba yangu. Na mapenzi ya Baba yangu maana yake ni nia ya Mungu.
Na mapenzi ya Baba maana yake upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ameumimina, lakini tunapaswa tujue kimo na kina cha upendo. Lazima tujue kina na mapana na kimo cha upendo wa Kristo aliouachilia ili tutimilike katika Mungu. Ukamilifu wa utumishi wa mtu unategemea kwa kiwango gani amewekeza katika kumjua Mungu, amewekeza kuweka mahusiano yake na Mungu kuwa ya thabiti, yaliyoshikamana. Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu. Mnapomkaribia Mungu tunapata chapa ya nafsi yake, tunakuwa na mng'ao wa utukufu, utumishi wetu unatukuka. Lazima tujijenge katika mahusiano ambayo yanatujengea tabia za uungu, kwa sababu mtu yeyote ambaye ana neno la Mungu ndani, tabia za Mungu zinakuwa zinaumbika ndani yake. Biblia inasema tukiwa na Kristo ndani yetu, Yesu Kristo akawa ndani yetu na neno lake likawa ndani yetu, tuombe lolote tutakalo. Lakini tunaomba nje ya kile ambacho Mungu alitaka tuwe. Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, anashindwa kujizuia kwa sababu rehema zake ni nyingi mno. Mungu huwajibu watu wote, Mungu huwalinda watu wote duniani. Na ndio maana watu wanajidanganya kwa sababu wanaona, wakiona ulinzi wa Mungu, wanaona Mungu akiwajibu maombi yao, na wanasahau kwamba Mungu hataki tu apate vitu, hataki wapate mahitaji, anataka wao wajenge mahusiano. Na ukishajenga mahusiano utatambua kilichokuleta duniani. Furaha yako sio kupata gari, furaha yako sio kupata nyumba, furaha yako sio kuoa na kuolewa, furaha yako sio kumaliza chuo na kuwa na elimu kubwa, furaha yako sio kuajiriwa. Furaha yako iwe ni kutimiza kilichokuleta duniani. Na uwezo ukatimiza kilichokuleta duniani kwa usahihi kama hujajenga mahusiano yako na Mungu. Watu mwanzoni huanza vizuri, anakuwa na wito mzuri wa kinabii na kitume, lakini kadri siku zinavyoenda anapotea kwenye network, anapotea kabisa kwenye direction. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu anavyovipata vinamuondoa kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu aliletewa mali na utajiri wote wa dunia, lakini Yesu alitambua kwamba mali na utajiri wa dunia vimeumbwa na neno. Kwa hiyo Yesu alikuja kufanya kilichomleta. Alisema nimekuja kutimiza lililonileta duniani tu. Na ndio maana Yesu hakuishi miaka mingi. Aliishi miaka 33 tu duniani, lakini baada ya hapo kufa na kufufuka anaishi milele. Mtumishi wa kweli wa Mungu anapimwa kwa kile anachokitoa kinywani mwake. Yesu alichokuwa anakitoa ni nia ya Mungu kwa watu. Na ndio maana Yesu alisema siyasemi yaliyo yangu mwenyewe, ila yale ambayo Baba anipa kuyasema. Ili tutambue utumishi wa mtu, tunaangalia kile anachokisema. Mtu yote atapimwa kwa kile anachokisema. Kwa neno la Mungu ni kipimo cha kupima chochote mtu anachokifanya na kukisema. Tutatambua kwamba huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu kupitia neno la Mungu. Kwa wewe ili umfahamu huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima ujue neno. Huwezi ukasimama tu ukasema huyu sio nabii wa kweli, huu muujiza anaofanya ametumia mafuta, kwa hiyo kwa kuwa ametumia mafuta huyu sio nabii wa kweli. Si kweli. Hatupimi utumishi wa mtu kwa kuangalia vitu anavyovitumia kufanya. Utumishi wa mtu unapimwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kupima kwamba huyu mtumishi ni wa kweli au si wa kweli. Mtu ambaye si wa Kristo hawezi akamsema Kristo, kwa sababu roho aliyoko ndani yake hakubaliani na Kristo. Hawezi akamfunua Yesu Kristo katika mapana yake, kwa sababu ndani yake hakuna roho wa Mungu, kwa kuwa anatumika na roho nyingine. Mtu yeyote ambaye ndani yake amezaliwa na Mungu na amekuwa katika kujifunza na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, akajenga mahusiano yake na Baba wa mbinguni vizuri na akajaza neno la Kristo vizuri ndani yake, kile kitakachokuwa kikimtoka muda wote kitakuwa ni neno la Mungu tu, sio maneno ya watu. Atakuwa anafundisha sio vitu vilivyoandikwa kwenye magazeti ya udaku. Atafundisha neno la kweli la Mungu, kwa sababu muda tulionao ni mchache. Hauwezi ukasimama kwenye ukaanza kuwafundisha watu, unawapotezea muda badala uwafundishe kitu halisi cha Mungu anachokitaka. Mungu anataka wewe ubadilike. Mtu wa Mungu anataka uwe kiumbe kipya. Anataka ushirika wako na yeye Mungu uwe wa karibu, kwa sababu ushirika wetu na Mungu ulipotezwa bustanini. Shauku ya Mungu ni kwamba dunia nzima imjue. Shauku ya Mungu ni kwamba kila binadamu awe na ushirika mzuri na Mungu. Ndio kiu ya Mungu. Kabla hujapata gari au nyumba, Mungu anataka uwe na ushirika wa karibu na Mungu. Ayubu aliyashinda hayo kwa sababu hata vitu vyote vilivyomuondoka alijua kwamba vitu vilikuja na vitaondoka tu.
Na alijua kwamba hata mwili wake huharibika kwa sababu ni mwili uliotoka kwenye udongo. Lazima watu wa Mungu wajue kwamba hata wakimiliki vitu, vitu ni vya kupita, havidumu milele. Tupo katika ulimwengu ambao tuna muda mchache kuliko maelezo. Lakini watu wanadanganywa wakiambiwa hapa watakaa na kuishi. Watakaa kwenye nyumba za starehe na kustarehe. Utakunywa unachokitaka, utakula unachokitaka, sio unachokipata. Ni kweli kwamba Mungu hajatuumbia kuishi maisha ya utumwa. Lakini utumwa unaozungumzwa sio utumwa wa nje, ni utumwa wa ndani. Kwa sababu kuna watu ambao wana vitu na utajiri, lakini ni watumwa ndani. Lazima watu wafunguliwe ndani, waachiwe huru, wawekwe huru, wajazwe neno la Mungu la kutosha, ili waweze kumiliki wao wenyewe. Nguvu ya kumiliki ipo katika mahusiano yetu na Mungu kuwa mazuri, kwa sababu kama umezaliwa na Mungu, wewe ni mrithi wa ahadi za Ibrahim kwamba tutatajirika, tutakuwa matajiri, tutamiliki. Lakini utajiri na mali zinazoonekana sio kigezo cha kwamba huyu mtu ana Mungu. Kigezo cha kujua wewe una Mungu ndani ni maisha thabiti yanayomwasilisha Yesu kwa watu, yanayomfunua Kristo ni nani kwenye maisha ya watu. Watu wanamuona Kristo kupitia wewe, wanajifunza vitu kupitia wewe. Neno wa Kristo lilitokana na watu waliokuwa wanaishi maisha ambayo yalikuwa yanamwasilisha Yesu moja kwa moja. Si kama sasa hivi mtu anaitwa Mkristo lakini maisha yake hayafanani na Kristo Yesu. Hilo sio lengo la Mungu. Mungu anataka kujaza kila kitu unachokihitaji, utajiri na heshima, lakini cha kwanza analenga mahusiano yako wewe na Mungu yakoje. Na ndio maana ukiwa vuguvugu hutapata mafanikio. Bora ubaki kwa shetani na uende ukamsujudie akupe chochote unachokihitaji, kwa sababu ukienda kwa shetani ukimsujudia atakupa. Kwa wewe ukitaka kwenda nenda, utavipata. Lakini lengo la Mungu ni kwamba akupe ufahamu, ujue hivyo. Ukiwa na ufahamu utavimiliki hivyo by force, by power. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kwanza mahusiano, alafu manifestation, udhihirisho wa mahusiano yako na Mungu. Adhihirishe kwamba sasa kwa kuwa umejenga mahusiano yangu mimi na kwa kuwa unanipenda, hivi vyote nitakupa. Kumbuka Sulemani alikuwa tajiri, lakini hakutaka utajiri kwanza. Alitaka nia ya Mungu iwe thabiti ndani yake. Alitaka mahusiano yake na Mungu yawe thabiti. Kwa ukianza kujengewa mahusiano ya kutaka kupata vitu, ujue wewe umeshapotea. Ujue umeshapotea. Watu wanaenda kanisani kama waandishi wa habari, hawaendi kanisani kama washirika wa Kristo. Wanaenda kanisani ili kupata habari mpya ya kwenda kusimulia. Wanaenda kanisani ili kupata kipi kimetokea. Watu wakitoka kanisani ni kusimuliana tu hadithi, hawana neno ndani. Hey, mtumishi kafanya hiki. Hey, mtumishi kafanya hivi. Umemwona yule mtu, sio ilikuwa hivi na hivi. Ni hadithi tu za mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii, hadithi ya vitu vinavyoendelea kwenye kanisa, ni kusimuliana tu habari za udaku udaku ndani ya kanisa. Watu wamekuwa waandishi wa habari kanisani, hawaendi kujenga mahusiano yao na Mungu.
This is Bedae TV.
Mungu akubariki sana. Najua umebarikiwa na umekuwa na wakati mzuri wa baraka siku ya leo, na najua ujumbe huu utakusaidia sana sana. Ili kama umebarikiwa, usisahau kumtumia rafiki yako, jirani yako na mtu yoyote, ili naye aweze kupata. Kazi ya injili unaifanya, hata ukiwatumia watu watano, Mungu hatasahau kazi yako. Ukishare na watu 20, laki, milioni, Mungu atakubariki kwa sababu ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Uwe na amani, barikiwa.